Nataka tu niseme kwamba we need to make sure that umoja wetu na amani inashikwa vizuri. Sisi tumekaa kama majirani, kama mandugu, kila kitu. Hata mimi ni kama mama, najua. Tuzidi kufanya hivyo. Let us not allow anything or anybody to divide us. Na tusikubali watu wenye ukabila ati waseme wanataka kuongoza Kenya hii. My friend, nyinyi mnaamuka kila siku, mnaona kwa runinga, mnaona kwa social media. Wewe unataka kupatia nafasi mtu ambaye yuko na hasira, ameweka hasira kwa roho yake, a bitter person, bitter, vindictive, vengeful. Ati wewe unataka kumpatia uongozi? Kama Wakenya, we must be very careful. Mtu anaamuka ukabila, chai ya saa 4 ukabila, chakula cha mchana ukabila, saa 10 ukabila, jioni ukabila, akienda kulala ukabila. Alafu anasema nataka aongoze taifa la Kenya. Tusikubali kamwe. Na hao watu wengine wanasema wanataka ati wakiingia wang'oe sera za Mheshimiwa William Ruto, ati wabadilishe sera zake. Sasa unataka ung'oe gani? Walimu 100,000 ambao wameajiriwa utawafuta? Wale CHPs 100,000 katika Kenya nzima utawang'oa? Hii affordable housing hostels ambazo mnataka mweke hapa mtang'oa? Barabara zile anatengeneza kilometers ambazo zinaongezeka, na tunasukuma hata hii yetu hii kubwa artery hii ya kutoka Eldoret huko mpaka Chavakali. Ana shujaa hapo Felix, Davis Chirchir na hata Felix huyu wanatupangia. Iko mambo mengine inaitwa securitization, inaleta pesa vizuri kwa sekta ya barabara.
Mulembe FM, omwoyo gwa Baluhya.